Na ambalo linajumuisha wanawake kote nchini. Tuvuke moja kwa moja tusikize yale ambayo yanaendelea kule Ikulu moja kwa moja.
Mama hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tafadhali mnaweza keti. Thank you very much. Kwanza wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe kina mama wa maendeleo ya wanawake, karibuni sana. Karibuni hapa katika makao haya ya Rais wa Kenya. Najua wengi wenu mumekuja hapa siku ingine, ni kweli? Eh? Kuna wenye wanakuja hapa mara ya kwanza? Eh? Hebu nione wale wanakuja hapa mara ya kwanza. Haya, karibuni sana. Karibuni sana. Unajua, kuna mtu mmoja alikuja akalalamika kwangu. Kaniambia State House ni mahali ya mabalozi, marais na wale wengine, lakini sasa siku hizi tukifika State House tunakuta tu watu raia wako huko wana sijui. Akajaribu kuniambia ati nimeteremsha kiwango ya State House, lakini nikamwambia nimeinua hali ya wananchi wafike kwa State House. So karibuni hapa leo, na mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli mingi, eh? Mara mtatusaidia kuchunga watoto, nyinyi ni wakulima sugu sana, nyinyi ni wafanyabiashara. Kwa hivyo kupata nafasi sio rahisi, lakini mimi nawaomba mkipata nafasi ingine kidogo munitembelee tena. Si ndio? Asante sana, asante sana. Mimi asanteni. Asanteni sana. Mama Mheshimiwa patron wetu, Mama Beth Mugo, the Council of the Wise. Nimeambiwa ya kwamba kuna watu Council of the Wise wako hapa. Chairperson wetu wa maendeleo, Mama.
Naam, ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia na baadaye tutakuwa tukikujuza mengi zaidi ambayo yatatokana na mkutano huo. Na ni afueni kwa